Kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment hapo chini, kisha ni muhimu sana hata ukitufuata katika kurasa zetu za Instagram.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structure on other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTV Tanzania, subscribe hapo. Ai, ciao.
Naam, mambo ni aje mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni wakati mwingine tena ndani ya PTV Tanzania. Sasa leo tunaye yule bingwa wa COMEDY Tanzania kwa sasa hivi, MkaliWenu Original. Leo tuna vitu vingi sana vya kudili nayo, ikiwa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea na yanaendelea, lakini pia kwa upande wake Mkaliwenu ana vitu vingi sana vya kushare na Watanzania. Leo atafunguka mambo mengi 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 sana ndani hapa ya PTV Tanzania. Mambo vipi?
Kama ka
Wanaona sasa hivi kidogo kale ka makeup kamepungua bwana.
Makeup tunafanya kwa sababu bro. Makeup tunafanya kwa sababu sio ndio maisha yetu makeup bro. Sio kama mabaharia, si unajua?
Ndio. Kuna janga ambalo limeingia la ugonjwa ambao unaendelea sasa hivi Tanzania, na ni mtu ambaye unaonekana ukiposti sana kwenye mtandao wa Instagram kama comedy ya kuwafurahisha Watanzania. Kwanza unaweza ukazungumziaje hichi kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Hiyo corona sio ugonjwa tu wa Tanzania, inabidi ujue corona ni ugonjwa ambao unatikisa dunia. Tikisa dunia. Kwa hiyo ilivyo mimi ninachoamini, yani kulikubali tatizo ni mojawapo. Lakini kulihofia tatizo ni swala jingine. Maana mimi ni mtu ambaye tatizo lolote likinitokea na kwa siliogope wala silihofii, nalipokea alafu najua nalitatua vipi. Kwa hiyo corona ni ugonjwa ambao umeingia of course, lakini ni mbaya sana kuwapa Tanzania hofu kusema bwana corona hatari, wala shinda kufanya vitu vyao. Ndio maana mimi nafanya comedy, lakini ukisikia comedy ndani yake kuna elimu, kuna ujumbe, ila inabidi uwe makini sana kusikiliza ninachokifanya. Yaani mimi nafikiria comedy, lakini ukisikiza nakwambia, nakupa bwana, nakwambia, nakuelewesha bwana, corona inaenea vipi na jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini kwa njia ya comedy. Sio, unaelewa? Sio kama corona basi mtu kashinda kuigiza comedy, kwa sababu no, igiza comedy, furahisha, ita makuzi, lakini katika ile comedy weka ujumbe, ndio kitu ambacho mimi nakifanya.
Katika vitu ambavyo vilitrend sana kwa Mkaliwenu mwaka huu baada ya kuposti picha ambayo ilimuonyesha kuwa akisema kuwa anajutia kumpa mwanamke ambaye alitoa bikra yako. Yaani alitoa bikra yako. Uko ukimaanisha nini kitu kile?
Ya na maanisha kwamba yani mwaka jana, huu si mwezi wa 10 mwezi maki mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 24 ndo siku yangu ya kwanza kumjua mwanamke tangu nizaliwe. Yani nikopo wanawake asema I was virgin, niko bikira. So mwaka jana ndo msichana mmoja ambaye anaitwa Faisal, ndo msichana ambaye yani karibu vulana wangu, afu mwisho wa siku alivyotembea na mimi akaniacha. Kwa hiyo nikimwona mwanamke hivi nakuwa naumia na nachukia sana naye kwa sababu ameniharibia uvulana wangu.
Ni kijana ambaye unaonekana ni mkubwa miaka mingi sana. Iliwezekanaje kujitunza miaka yote hiyo mpaka kuweza mwaka jana ndo kuharibiwa hichi kitu ambacho umekilalamikia sana?
Ya, mimi sio mkubwa sana, mimi nimezaliwa 95. 95 na miaka mwezi wa 6 nafikisha miaka 25. So ni kwa sababu kuna watu wanakaa miaka 30 na hadi cha hivyo tu hivyo, hata katika maandishi anasema tusidhini, yani tusidhini wala tusijua. Vishawishi ni vingi, sababu ni msanii lakini pia ni handsome. Wasichana wengi, lakini najitahidi sana kujizuia hivyo. Mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 12 ikatokea kutokea. Basi kwa hiyo sipendi kusema bayo na nitakuwa muongo, lakini mwaka jana na hadi leo tarehe naikumbuka hadi siku hadi saa hadi sehemu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo yule msichana yani kasababisha niwachukie wanawake wengine, naona kasa kumbe wanawake ni wachezeaji na ni waharibifu. Bali alivyonitoa vile aliniambia mimi wewe ndio utanionga, sasa nitamuoa. Mwisho siku hivyo kampata mtu mwingine hivyo. Kwa hiyo nikimwona mwanamke nakuwa naona wanawake ni waharibifu sana.
Kwa kupitia tukio hilo, kitu gani ambacho umejifunza kupitia tukio hilo ambalo lilikukuta?
Wanawake wachezaji sana kwenye mahusiano, ndio nilichogundua. Wanawake ni wachezeaji sana kwenye mahusiano tofauti na wanaume. Yaani mwanamke anaweza kukwambia anakupenda, kumbe akawa anakuigizia. Iko ndio kitu ambacho nimegundua. Kwa hiyo usimwamini mwanamke kwa haraka, tumia muda mwingi sana kumchunguza mwanamke. Alafu ndio uwe na mahusiano naye serious. Kwa sababu ni mtu ambaye nikiwa na mahusiano na mtu napenda mahusiano yawe serious. Mimi sio mtu wa kurukaruka kila msichana hivi na hivi. Nikimapproach mwanamke, nikimtongoza mwanamke, mimi siwezi kutongoza, lakini nikimtongoza mwanamke, nikimuita, nikikutana naye, Basi nakuwa niko serious na mahusiano. Mimi sio mtu, mimi ni msanii, japokuwa wasanii tuna sifa mbaya ya kusema vicheche, sio mimi tofauti. Yaani mimi najithamini kwanza mwili wangu, najithamini utupu wangu kabla ya kumthamini utupu wa mtu mwingine. Kwa hiyo si mwanamke huyu, si mwanamke unaona. Yaani sio dhalilisha, unaonekana anajidhalilisha mwenyewe. That is me.
Mkali wenu yuko single.
Yes, sasa hivi sifikiri kuwa na mwanamke kwa sababu bado naogopa wanawake, unajua bado naogopa wanawake. Yaani I don't trust the girls, yani siwaamini wanawake, so siwaamini wanawake sababu ndio hivyo wanawake, lakini katika swala zima la mahusiano bado naogopa.
Mkali wenu ni mmoja kati ya wasanii wa comedy ambao wana majina makubwa sana Tanzania na hata pia nje ya mipaka Tanzania na East Africa, ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanajulikana vizuri na wanaaminika sana. Lakini watu walizoea kuiona ile kapu yenu kipindi kile ya zamani kidogo, ukiwa na Ebi Toke, ukiwa na Bwana Mjeshi na Mama Ashura. Bwana, sasa hivi crew vipi bwana? Upo ushikaji kama ilivyokuwa kipindi hicho japokuwa hamfanyi kazi pamoja?
Hamna, yani hakuna ushikaji kati ya mimi na Mama Ashura, mimi na Bwana Mjeshi, mimi na Ebitoke. Pia hakuna ushikaji kati ya Ebitoke na Bwana Mjeshi. Yani hamna ushikaji kwa sababu ni issue tu mkangaiko ulitokea, basi na mimi I believe kila kinachotokea kinakuwa kina sababu ya kutokea. Kwa hiyo kila jambo linalotokea, ndio maana kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kila jambo linalotokea mimi napenda kulichukua positive, sipendi kulichukulia negative. Kwa hiyo hivyo bro.
Lakini watu walikuwa wanasema kuwa Mkali na Mama Ashura ni wapenzi, yani ni mtu na mke wake.
Na Mama Ashura mimi ninamheshimu kama madamu wangu, kama mtu ambaye yuko ni mke wa meneja Timothy. Kwa mtu wangu na wala sikuwahi kumtamani kimahusiano ya mapenzi, sikuwahi kiukweli.
Wewe kama mtu ambaye una support baadhi ya wanamuziki, ulisikiaje baada ya kusikia Diamond kutengana na Tanasha?
Sijajisikia vyovyote tu yote kwa sababu kama nilivyokuambia, wanawake si watu wa kuamini. Kwa hiyo mimi sijajisikia vibaya, nimeona kawaida sana kwa sababu we never know, tuzijue labda Diamond ndo mzinguaji kwenye mahusiano au pia Tanasha ni mtu ambaye babangu na mamangu waliachana. Lakini kumuuliza baba sababu nini ambaye mamako mzinguaji, pia ukimuuliza mama babako alizingua. Watu wawili wakitengana wao wenyewe ndio wanajua sababu kuu. Ukimuuliza mtu mmoja atasema kwa upande wake, na pia ukimuuliza wa kiume atasema kwa upande wake, ukimuuliza wa kike atasema kwa upande wake. Kwa hiyo kwa tu middle hivyo, kwa mimi nimeona kawaida, sijaji na wala sitajaji kuhusu wao kuvunjika.
Baada ya Simba kuposti album ya Konde Boy, kwa upande wako mkali wenu ulijisikiaje?
Kawaida, unajua watu wengi sasa hivi tunaamini kwenye social network sana kuliko hata katika real life. Sio, yaani unakuta sasa hivi mimi ninavyoona, yani unaweza kujikuta mtu ndugu yako kafariki, ukienda katika msiba ukaonekana kawaida, ila usipopost ndio unaonekana da mwanangu hujaposti. Wala katika msiba umeenda, sio unaelewa? Kwa watu wengi tunathamini sana social network kuliko real life. Sio unaelewa? Kwa mimi nimeona kawaida tu, sijajaji chochote kwa sababu yani sasa hivi hata mtu msupport vipi hawezi kushinda thamani ya Diamond kwa Harmonize kwa sababu ndio kamwanzisha mwanzo. Yani huo ndio ukweli bro. Kwa hiyo hata kama Harmonize atakuwa mkubwa kiasi gani, lakini thamani ya Diamond kwa Harmonize ni kubwa kwa sababu Diamond asingepigania Harmonize basi leo tusingemjua.
Na baada ya post ile ambayo alipost Diamond, mwanamuziki mkongwe tu wa zamani H Baba, aliandika maneno fulani kama ya kukashifu fulani baada ya post ile. H Baba unaweza ukamtazama vipi kwa vitu ambavyo vinaendelea na kuzidi kuwahusisha watu wawili kuweza kama kuweka migongano fulani?
Chizi, yani H Baba chizi, mimi naona hana akili vizuri kiukweli kabisa. Hana akili vizuri.
Sababu yeye ni brother, alitakiwa waunganishe.
Ni brother, alafu H Baba ni mtu ambaye H Baba ni kwenye game ni mkongwe kuliko wao wote Harmonize sana, kwa vile anakuwa anajishusha kwa Harmonize kwanza, kwa sababu H Baba ni mkongwe. Alafu anajifanya anamjua sana Harmonize sasa hivi kuliko hata anavyomjua Diamond. So ule ni uchizi bro. Yaani ule ni uchizi ambao wa too much uchizi. H Baba ni brother ana heshima, lakini vile anajishusha, yani anakuwa chawa Harmonize, so sio kitu kizuri. Wasanii ambao tunategemea social network, yani ukiishi kwa kuogopa maneno basi huwezi kufanya. Yani binadamu wapo. Binadamu ukiwa mstaarabu unaangalia jamaa hata hayupo tena, kashapotea kwenye game. Ila ukifanya ujinga ndio wanakuzungumzia. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo ishi kwa kutoangalia watu wanachokisema, watu wanakitaka. Ukitaka ufanye kila kitu watu wanakitaka bro utafeli. Yeah. Fanya wote wa fikra zako. Inakwambia kitu gani ufanye. Na mimi nina vitu vingi sana vya kufanya bro. Mimi ni mtu ambaye yaani vitu vyangu havitoisha mpaka dunia ipinduke, mpaka Mwenyezi Mungu anichukue uhai wangu. Nina vitu vingi sana. Wewe subiri tu surprise yangu. Kama hujaweka notification katika Instagram yangu basi weka notification. Ile gonjwa la corona hili linaisha. Ile ujue ilivyo kitu chochote ambacho kina trend.
Sana kinawahi kupotea. Kwa gonjwa la corona limekuja hivi afu linapotea sha watu wa binadamu wasiohofu, wasio na hofu hivyo na hivyo. Kwa hiyo ikitokea shughuli zitaendelea kama kawaida, maisha yataendelea.
Mchekeshaji gani Tanzania ambaye wewe unamuappreciate sana kwa kazi zake?
Tanzania ni mtu yote ambaye anampata fan base kwa sababu ya kuchekesha, mimi na appreciate kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo kila mtu ni mchekeshaji. Yaani ukiangalia mwanangu, mimi nikiangalia sura yako hapa natamani kucheka kutokana na maisha yako magumu. Umeona? Kwa hiyo Tanzania watu wengi tuna maisha magumu. Kwa hiyo kila mtu ni mchekeshaji. Wewe uta Tanzania ukakuta mtu anatembea anaongea peke yake kama chizi, ukajua unacheka jamaa vipi? Kasha kuchekesha. Kwa ni ugumu tu wa maisha. Kwa hiyo Tanzania watu wote ni wachekeshaji. Lakini ukipata mtu ambaye amepata fan base kwa kutumia kuchekesha, inabidi aheshimiwe. Mimi kila mtu namheshimu na nini.
Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, hii ilikuwa ni exclusive interview na mkali wenu OG, brother ambaye anafanya vizuri sasa, sana sana sasa hivi katika soko la comedy Tanzania. Ameongea vitu vingi sana ambavyo vinahusu yeye na vinahusu pia mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa Tanzania na dunia nzima. PTV Tanzania, my name is Ngovi Zedon. Thank you.
Yo yo, sure boy, my man Seko Seko Mario. E bwana, ukitaka madude yote, madubwashe yote, mahabari muhimu, mahabari za masuperstar bwana, usikose kuangalia PTV TZ Tanzania online, bonge la channel la kijanja. Ha.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structure on other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTV Tanzania, subscribe hapo. Ai, ciao.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.